Na kwa wiki mbili zilizopita, mvua kubwa ambazo zimeendelea kushuhudiwa sehemu ya magharibi mwa Kenya na kusababisha kuongezeka kwa viwango vya maji katika Ziwa Victoria, hali inayotishia shughuli za uvuvi. Anavyoarifu mwanahabari Bramwell Bwire, sasa wavuvi ambao wanategemea ziwa hilo kwa riziki zao wanataka asasi husika kuongeza maeneo ya kuokoa maisha ziwani endapo kutatokea mikasa. Hii ni baada ya vifo vya wavuvi wawili chini ya mwezi mmoja kutokea katika kaunti ya Homa Bay.
Tarehe 29 Februari, licha ya mvua kubwa kunyesha eneo la Nyanza, Maxwell Otieno, mvuvi mwenye umri wa miaka 25, pamoja na rafikiye walishuka majini kwenye safari ya uvuvi katika Ziwa Victoria. Ile safari hiyo ya uvuvi ikawa ndio mwisho wao, wakafa maji baada ya hali ya anga kubadilika wakiwa ziwani. Baba yake ambaye baada ya msako wa maiti ya wiki mbili hivi alifanikiwa kumzika mwanawe wiki mbili zilizopita. Mzee huyu sasa amesalia tu na kumbukumbu za mwanawe.
When reaching first in the morning, somebody came and told me that Obin remained in the lake, which means he passed away when he was doing fishing there.
Each time that the fisherman is lost because of such instances, it is left purely for the fishermen to sort out the issues. All the expenses and every other thing is incurred by the fisherfolk.
Na kama tu Maxwell, taswira imekuwa ile ile kwa wavuvi wengi mara tu mvua inapoanza kunyesha eneo hili. Mwenyekiti wa kitaifa wa vitengo vya usimamizi wa ufukweni Tom Guda anasema ni muhimu kwa serikali kulipa kipaumbele suala la maslahi ya wavuvi.
In the region, we are losing about 5,000. If you look at the region, the East Africa community, 5,000 fishermen, people die each year out of drowning. And drowning is a major cause. Most of it is not because of the fishers' wishes. The last time we had accidents here, these guys had life jackets. But the quality of life jackets is also an issue that we want the government to look into, because we retrieved a body with a life jacket.
Guda aliyezungumza katika ufukwe wa Rambira katika kaunti ya Homa Bay anasema kuna hitaji kubwa la kuweka ramani ya Ziwa Victoria, huku sisitizo kuu likiwa pahali pa kuweka vituo vya uokoaji.
We need to zone the lake, have rescue areas where we can say that if there is a distress call, then we have government agencies, we have good boats that can move through the storm and rescue our people.
Wavuvi wengi husafiri kwa zaidi ya kilomita 40 ndani ya maji kwa lengo la kutafuta samaki, na iwapo serikali haitazingatia kilio chao, basi huenda idadi ya vifo ikaongezeka hata zaidi. Bramwell Bwire, KTN News, kaunti ya Homa Bay.
Taarifa hiyo ya Bramwell.